Hii ilibidi tuitokee ndugu yangu, kwa namna Yanga Afrika tunavyocheza kuanzia mechi inavyoanza mpaka mpira unavyoisha. Yaani the way Yanga tunavyopress, utofauti wa huyu mwalimu unavyoona. Yaani Yanga kama unaiangalia ni mfumo wa mwalimu wetu, inaonekana hataki timu mchezaji akae na mpira kwa muda mrefu. Yaani timu muda wote iwe na kasi. Yaani hakuna kutulia na mpira. Kama unakaa na mpira kisha unaenda mbele. Sijui umeelewa? Yaani uoni zile back pass, ndio maana tumeweza kucheza mwanzo mwisho katika nusu ya Coastal Union. Yaani mwanzo mwisho possession yetu imekuwa nusu ya nini? Ya Coastal Union. Lakini pia kingine kama unakiangalia Yanga Afrika pale mpinzani anapochukua mpira ni kwa haraka sana wanafanya recovery. Yaani kwa haraka sana inabidi tuchukue mpira. Yaani kuna hivyo vitu vili vimeongezeka. Hakuna kukaa na mpira usiokuwa na faida. Yaani aidha uende mbele mbele kwa mbele ama tunapopoteza mpira tuhakikishe tunaurejesha kwa haraka. Huyo ndo Manqoba Ndite, hatari kabisa.
Timu mbili tu mpaka sasa hivi hii raundi ya pili inatamatika zimeondoka na alama 6, zina jumla ya alama 6. Yanga Afrika na Simba Sponga.
Ndio.
Inatoa ishara gani hii kwa mbio za ubingwa?
Ishara ni kwamba tu mwenye ligi yake kashaongoza ligi sasa hivi. Na hiyo mapema sasa.
Sasa wote sita sita pale.
Wana sita sita, angalia chuma hizo. Au ujue kama chuma zinasemaje? Angalia idadi ya goli, nani anakaa juu pale? Blaza vipi so sinus? Yaani mwenye ligi yake leo mapema akachukua kijiti, mskani mapema. Yaani mapema nishachukua ligi yangu na mnajua Yanga Afrika akikaa pale. Sasa pale hakuna kushuka baba Isa Dede. Hii nakwambia Yanga Afrika akishakaa pale sauni kushuka, hii nakupeni. Kama risiti mnatunza, angalieni zikasababisha tukachukulia kombe zile risiti. Yaani Yanga kashakaa tena pale juu ndio msahau. Sio umeelewa? Jamani hivi mnawaona lakini kina Kangwanda? Mnawaona kina Zakuani?
Lakini watu wanasema Shalulile mbona kama nani hiyo?
Shalulile kila kitu ya goli offside, kila kitu ya goli offside. Si marefu ana shida na gani?
Kwani wanadanganya?
Sijui ana shida na gani rafiki yangu. Mimi na uhakika hizi video nini inaitwaje? FVS. FVS. Yani hii imekuja kwa ajili ya Shalulile, washajua anafunga sana. Kwa hiyo inabidi wamwekee ile tu. Yani ile imeletwa kwa ajili ya Shalulile. Mimi nimegundua goli la pili ndani ya mechi moja zote offside. Mambo gani? Zinamkandamiza Shalulile ile inaitwaje? FVS inamkandamiza Shalulile kwa sababu Shalulile kuna muda anakuwa kama jini, yani invisible. Sasa ile video nini sijui nini ile inaona makengeza. Ndio maana kuna muda kila saa anaika offside.
Mbona hajajakataliwa?
Wewe unakataa mshuti wa Max unaokataje? Mtu kapiga hapa na feri, ile inaitwa komesha mangungu, ile inaitwa chochea migogoro. Ule mshuti wa Max unaitwa chochea migogoro. Asante mangungu hiyo. Ya magoli yafunga Yanga Afrika.
Lakini nao gari limewaka nao. Nao gari limewaka.
Gari limewaka, angalia mpira wa Yanga Afrika afu angalia mpira wao. Yanga Afrika yani muda wote unaona kabisa mtu anatiwa chuma muda wote. Possession kipindi cha kwanza 72 kwa 27.
Wewe uogope watu wanashinda one man down.
Nini?
Watu wanashinda one man down.
Wewe rafiki yangu unaongea vitu gani? Huyu anaongea nini ndugu yangu? Wewe mzuri anaongea nini huyu?
Kwani hujaona jana? Watu wana red card bado wanashinda. Hujaona jana?
Sasa rafiki yangu unacheza na nani? Unacheza na nani? Angalia hawa leo wanapata red card, angalia ile kwanza ile red card, mimi na uhakika yule mchezaji sasa hivi inabidi kuanzishwa sheria. Red card za staili ile za hatari kama vile mtu afungwe na jela. Yaani ikiwezekana kama ale unatia unafunga na jela kwa sababu yule alikuwa anamvunja mguu. Siku hizi nikwambie kitu, moyo umebeba, umechoka kubeba matatizo. Siku hizi mioyo inakaa hadi miguuni. Yule angemuua. Watu wamezoea kukaa moyo kukaa hapa. Watu sasa hivi wanaficha mioyo miguuni. Kama kamkanyaga pale anamuua mchezaji. Oya Yanga Afrika baba yule Kangwanda, niliwaambia watu Kangwanda. Yule ni Pacome mwenye utulivu. Yaani Pacome ana dribbling, Pacome ana skills, Pacome anajua kudrive timu, sijui umeelewa, anajua kuichangamsha safu ya ushambuliaji. Ndio anachokifanya nani? Kangwanda. Lakini Kangwanda ameongezeka utulivu. Yaani yule jamaa ana efficiency kubwa na umakini mkubwa wakati anaenda kushambulia. Lakini mwangalie Zakuani, Yanga Afrika kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu tulikuwa tunakosa winga ambaye ina asili ya Yanga Afrika. Yaani leo tunamkumbuka Mrisho Alfani Ngasa tukimwangalia yule Zakuani. Yaani unamuona kabisa winga anapeleka moto, winga anaingia kwenye box, winga ana end product nzuri. Yaani mimi nakwambia jamani, Yanga ya msimu huu. Hebu fikiria.
Mbona unamzungumzia Kangwanda peke yake? Wachezaji wapya wako wengi.
Angalia Zakuani nimekutajia hapa. Kuna nani umemwona Shalulile? Nikwambia Shalulile anakabwa na hii FVS yenye makengeza. Sheikh Tule, umemwona Sheikh Tule? Anacheza dakika zake kama 10 hivi. Lakini hizo dakika 10 apotezi mali na unamwona muda wote kwa kwenye pochi.
Benzema wanasema anachezaje dakika 10 Benzema?
Sasa Yanga tuna kikosi kikubwa nani ndugu yangu Isa Dede. Wewe mkosi ule Yanga Afrika wewe mwenyewe ukuchanganya. Ule mkosi wewe ukuchanganya. Kwanza tumpongeze kocha wetu Manqoba. Kikufanya rotation ndani ya kikosi kile cha Yanga Afrika sio kitu kidogo. Yaani kikosi cha Yanga Afrika kimesheheni wachezaji wenye quality, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo lazima utumie akili sana kwa rotate. Angalieni performance ya nani.
Imetoa kadi nyekundu 3 mpaka sasa hivi kwenye ligi.
Safi na zitatoka nyingi sana. Ya Yanga Afrika.
Unaizungumziaje hii?
Kiukweli kwanza niwapongeze. Mimi niwapongeze kwanza na hii FVS.
Kwa sababu inaleta haki katika mpira. Lakini pia mnawaomba Azam TV wafanye maboresho kidogo ya kuongeza kamera, kwamba kuwe katika kila engo hii FVS inamulika. Kuna muda kuna wachezaji wale wanaopiga kadi nyekundu, kuna timu linapewa pewa sana kadi nyekundu. Sio kadi nyekundu tu, walibidi wapewe hata watatu wanne. Jamani, Max nimemwona Max Mpia Nzengeli. Kila kocha anayekuja Yanga Afrika lazima muanzishe first start, lazima muone Max Nzengeli. Mchezaji ana pulling ya ajabu, mchezaji anafunga, mchezaji anakaba, mchezaji anasawazisha makosa ya wengine. Yaani nyinyi mnamshangilia Max Nzengeli, mnaona anakaba sana, lakini wachezaji uwanjani wanamuona Max Nzengeli kama mokozi kwenye timu. Yaani kuna muda anasawazisha makosa ya wachezaji wengine kwa sababu anakava eneo kubwa la kiwanja.
Maana Fred Ngoma ndo itakuwa ngumu nafasi yake.
Fred Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini nikwambie ukweli, kwenye Yanga pale kuna competition. Yaani lazima utoe mano kweli kweli ili kuweza kupata namba. Haina noma.